Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.
Yao na tutamjua CCM Kirumba.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajib, pengine inaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro Super Ibrahim Ajib. Nadir Haroub Wali aamini kile ambacho kimetokea. Aliwahi kufunga Shaban Idi Chilunda, lakini eneo ni tofauti, goli ni hilo hilo kati ya Azam na Yanga. Ibrahim Ajib Migomba anawashangazwa na Yanga dakika za mwisho ile. Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii.
Amos Charles aliupeleka mpira kwenye maeneo ambayo hayakuwa sahihi zaidi.
Wow!
Ibrahim Ajib Migomba anabinuka acrobatic kick katika goli lile lile ambalo alifunga Shabani Idi Chilunda, lakini kwa hii ya Ajib imepigwa kule alikotagia kuku, unaweza kusema sio East Africa.
Meddie Kagere, Clatous Chama na vitu nataka kufanyaje? Chama! Inafika mahala sasa unaanza kuwatafuta wale ambao wanafanya usajili, angalau wape zawadi. Ama kwa hakika alomleta Clatous Chama kwenye klabu ya Simba, kama ni uskauti basi yeye ndo anawafundisha maskauti. Mchezaji mmoja mzuri sana hivi. Nikajiuliza anataka kufanya nini, akaniambia subiri Kabombe ni kuonyesha anachotaka kufanya. Sio mabeki, sio kipa, ule bana lokota kunyavu tano.
Gila. Haya, Heritier Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji. Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo, mjazo bado unaendelea. Huu unaweza kuwa ni mkuno squared. Young Africans wakitakata tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni makosa alifanyika, wakauza mpira, waliyemuuzia akasema mimi naweka kambani. Heritier Makambo akiweza kuifurahisha tena Young Africans.
Wawa Hassan Dilunga HD penyeza pasi kisu hicho kwa Asante Kwasi, ana control katika himaya. Kwasi anaingiza ndani, weka ndani kule, ni yule yule, ni yule yule MK14 anamwambia Mbeya City mpilike. Mbeya City wanakoma kumwanya mpilike. Yani mmesikia, mimi ndo MK14 anamwacha on time akishangaa macho kodo, haelewi kile ambacho kinatokea. Unakuwa ni wakati super sana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba hii ya Uturuki. MK14 ni voti 600,000, ni striker matata kwelikweli, mpira ambao ulichongwa na Asante Kwasi, diving header, akalala kabisa mwenyewe MK14. Lakini Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! Ngapi huko? Ngapi huko?
Injinia soma ngapi huko? 2-1 mheshimiwa. Angalia sisome Masaubwira anaweza kutuletea kizaza hapa. Ngapi huko? 2-1. Faisal Salum Abdullah Fei Toto Tototo Tototo anakutana na voli. Angalia injinia Sisome Masau hapo, Bwire kimya. 2-1. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic volley. Goli maridadi sana, goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello, Fei Toto, Fei Toto, super.
Wanaondoka Simba Sports Club. Emmanuel Arnold Okwi. Okwi! Muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Ndicho anachofanya Emmanuel Arnold Okwi. Baada ya mashambulizi kadhaa kukataa, akasema hapana na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili, na ikiwa ni bao lake la pili la msimu kwa Simba Sports Club, Emmanuel Arnold Okwi.
Makosa ambayo yamefanywa na Charles Chinosa eneo la katikati mwa uwanja, nyota ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Juvenal Pastori, amegusa kidogo tu watu wakakomba na ikapigwa pasi safari ambayo ilimfanya Okwi akutane na Mohamed Makaka moja kwa moja. Unamhitaji Emmanuel Okwi wa namna gani aweze kukukosa hapa? Alichokifanya Okwi ni kuitendea kazi nzuri ile pasi ambayo imepigwa kutokea eneo la katikati baada ya Simba kunyang'anya umiliki kwa Stand United.
Nzuri kabisa Ndoriyobija Eric Ibrahim, nafasi nzuri sasa hiyo. Kaseke!
Deus David Kaseke Deda 04 anaweka 4G. Mwangalie Anko Enjoy Soka anaachia fataki kombora, risasi, bunduki kali, yale yale, mabao 4 kwa Yanga. Stand United chama la wana wauni, si watu wazuri. Sasa wanakuwa wauni watu wazuri, wanashikwa sharubu hapa. Nguvu nzuri kabisa inatengenezwa na Jangwani. Wow!
Ibrahim Ajib tena amehusika katika bao hili. Deus Kaseke, kijana kutokea Nzovwe Mbeya, mchezaji wa zamani wa Polisi Iringa, Mbeya City, baadaye Yanga akaenda Singida United, amerejea.
Sasa Shiza Ramadhani Kichuya penyeza kwake kule kwa kasi sana, Medi Kagere, Medi Kagere, Kagere, Kagere anazunguka anaweka mkono kule, goal! Medi Kagere kazi kubwa kabisa ameifanya mwenyewe, amemtoka beki kule Mgunga, ameshindwa kabisa kabisa kasi yake kumfuata, akapiga chenga moja tu akachia kiki moja maridadi kabisa. Goalkeeper Arnold Masawe hakuona kabisa chochote. Simba anaandika bao la tatu uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Mashabiki wanashangilia kweli kweli, mashabiki wamefurahi kweli kweli. Tazama Medi Kagere alivyomwacha mlinzi yule Revocatus Mgunga, akajitahidi akampindua na kuachia kombora kali. Goalkeeper alikuwa akasogea mbele Arnold Masawe na kuona mtu mzima huyu, lakini maarifa.
Ibrahim Ajib Migomba weka mpira mmoja mbele kule, sasa kuna watu watatu. Mrisho Alfa Ngasa! Anko! Anko! Anaandikia bao la pili Young Africans, uwanja Taifa Dar es Salaam. Mrisho Khalfan Ngasa Anko. Safu ya ulinzi ya Alliance ina cha kujilaumu, lakini pia cha kujiuliza kwa kile ambacho wamekifanya na kuadhibiwa na Mrisho Khalfan Ngasa. Kisses to the all. Mrisho Khalfan Ngasa akionyesha upendo kwa Young Africans na kuandikia bao la pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na angalia makofi wanapokea kwa team manager.
Pasi nzuri.
Ya Ibrahim Ajibu Migomba kutokea eneo la katikati, pinpoint kwa walinzi, inamkuta Mrisho Alfan Ngasa, huku Ibrahim Isiaka akitoka katika goli akijua kwamba anaweza kudhibiti, ana chop anko na mpira unaenda kukaa kambani.
Bali Kulibali weka mpira mmoja ndani katika nafasi ile, atawai Haruna Niyonzima. Yes, Haruna sasa mtoto wa Gisenyi. Haruna weka mpira ndani kule. Oh, yes! Adam Salamba anapiga alamba. Mwa. Haijalishi tabu inatoka wapi, haijalishi mateso anatoka wapi, hakuna Okwi, hakuna MK14 wala John Bocco. Mara hii Adam Salamba na Walamba. Mashabiki wa Simba wanafurahia huduma ya Salamba. Dakika ya 12 anafunga goli moja kali kweli kweli. Wazee wa Yombo Buza huko Simba Fighter fans wanapata raha kama walivyokuwa mashabiki wengi. Unaweza ukajiuliza amewezaje kufanya vile? Ni kwa sababu ni bora. Adam Salamba, goli maridadi sana, goli sukari kweli kweli. Haruna Hakizimana Niyonzima aliweka kule, Salamba kamalizia vizuri mno kwa mguu wake.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.